Vitakuwa vinavunjwa vunjwa. Ili neno likitoka hapa, Mungu anasema kwenye Yeremia 23:29, je, neno langu si kama nyundo? Na anasema si kama moto, na kama nyundo ipasuayo mawe vipande vipande. Sasa hili neno nitakapokuwa ninazungumza hapa, halitatoka kama story. Kimwona mtu anataka kutekwa na adui, unachukua hoya. Unasinziaje kwenye neno la uzima kama hili? Tunaelewana eh? Tusiache mtu akapigwa kizembe hapa. Tunaelewana eh? Tunaendelea toka nguvu hata Zaburi 84:7 eh? Toka nguvu hata nguvu mpaka wote tuonekane sawa kwa Bwana. Wewe usimwache mwenzako anakwepa mawe hivi, unamwangalia, tunamtia nguvu kwamba Bwana twende tuendelee mbele. Amen. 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 Desturi yangu mimi ukisinzia mwili, adhabu inakuwa ni ya kusanyiko lote, tunasimama tunapiga mchaka mchaka, tunakuwa tuko fiti, tunaendelea. Kwa hiyo linda sana na mwingine. Haleluya. Haleluya. Haya. Utangulizi wangu naenda kuzungumza mambo machache. Nakumbusha kwamba hatujaomba maalum maalum kwa ajili ya neno. Kwa hiyo nitasoma neno moja hapa la msingi alafu nitaomba kwanza. Amen. Tunaweka anga sawa. Kuna mtu una swali, swali lako litajibiwa muda naendelea. Kuna mtu umekuja una shida yako kwenye mwili. Shida yako nyingine itafutika muda kweli inaingia. Kuna mtu utaguswa na Mungu utagundua unachokisikia ni kama kimepita kina cha wanadamu. Kuna kitu kitaingia kule ndani kwenye kilindi cha moyo. Inapoingia kuna shida nyingine utaigundua na yenyewe imesepa. Sisi vijana bwana, kuna muda tunaazima misemo ya huko. Sema imesepa.
Imesepa.
Kuna kashida kingine katasepa kenyewe kwa sababu kanakataana kukaa na neno la Mungu. Tunaelewana eh? Andiko mnalolifahamu sana la Wakorinto Wakorinto wa pili 5:17. Tulia pale. Tulia pale, hata kama ulikuwa unafungua ukifungua ukifika pale tulia pale, tulia kwanza pale. Naomba alafu tunaendelea. Tukishaenda hiyo ni moja kwa moja. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya usiku mzuri ambao umetupa. Asante kwa sababu Mungu umekusudia kututendea mema. Usiku wa leo Bwana, kuna jambo lisilo la kawaida kwenye kusanyiko hili unakwenda kulitenda. Asante maana kila aliyeingia mahali hapa Bwana unakwenda kumgusa kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna hatima zilizofungwa zinafunguliwa leo. Kuna karama zilizonyaushwa kwa sababu ya mazingira zinakwenda kuwa active, zinakwenda kuamshwa leo katika jina la Yesu. Kuna watu ambao viroho vimekauka, hawezi kuomba tena, lakini siku ya leo wanaondoka wakiwa wamenyunyiziwa kwa upya maji ya uzima ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kulikuwa na kifungo kwenye maisha ya ujana, kifungo cha namna yoyote kitaondoka kwa neno, kitaondoka kwa maombi. Hakuna kifungo cha giza kitabaki kwenye jengo hili usiku wa leo. Ninakushukuru Yesu kwa sababu upo mahali hapa. Mahali wewe ukiwepo hapawi pa kawaida. Asante kwa sababu upo. Asante kwa sababu upo. Asante kwa sababu upo. Maisha ya vijana yanakwenda kuponywa kwa namna ya ajabu. Ni katika jina la Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu sema amen. Unajua Mungu asipokuwepo sehemu kama hii, anamwachia nani sasa? Hebu angalia kila pande. Tumemfuata nani hapa? Alafu eti Yesu mwenyewe atie mgomo asiwepo mahali kama hapa. Anamwachia nani? Sasa niwaambie Yesu anatupenda upeo. Amen. Yesu anatupenda. Au niachie zote hapa. Nitakuwa nabadilisha mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Pande zote nitaweka Mungu. Yaani hiki kitaeleweka tu. Amen. Sawa. Somo tulilonalo kwenye siku hizi siku tatu linalenga kutufanya sisi hapa tulipo tusiwe Wakristo wa kawaida. Tunaelewana jamani eh? Na Roho Mtakatifu ataenda kukupa kitu moyoni mwako kitakachokufanya usiwe Mkristo. Usiwe Mkristo Jamani, tuendelee kusikiliza, tusipate shida.
Kawaida.
Usiwe Mkristo wa kawaida. Umewahi kuona eti, umewahi kuona unakaa kwenye basi, mnaweza mkamsaidia kidogo kwa nje kidogo hapo. Huko mbele atakuwa yuko safi sana siku ya leo. Haya, tuendelee kusikiliza. Msitoke kwenye attention. Mtu ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu, alafu anakaa siti moja na kadada kachawi, wanaanzia Singida mpaka Tabora. Hamna kitu kinatokea. Mnajua sababu ni nini? Mnajua sababu ni nini? Wote mmekaa kwenye siti moja, mwenzako mnywa damu za watu, wewe ni mtu wa rama shanta rama, ila mnakaa siti hii na hii, na akinua mwili na kukatia wote, hamna kitu unagundua. Ni kwa sababu Wakristo kuna maarifa yamekosekana, wanatembea nje ya viwango vyao. Tumeelewana eh? Alipaswa ashtuke mapema sana. Yaani anakaribia kwenye siti yako ashtuke mapema. Kama anawatafuta makondakta wambadilishie siti, atajua yeye. Tunaelewana jamani eh? Tunaelewana jamani eh? Tunaelewana jamani eh? Sasa leo mtakwenda kupata ufunuo kimungu wa nini kinapaswa kifanyike kwenye maisha yako. Sasa kabla ya masomo yangu makubwa mazito ambayo tunaenda kujifunza, ninataka nikuandae usiku wa leo. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza ninataka tuangalie kitu kinaitwa kuwa ndani ya Kristo. Kuwa ndani ya Kristo. Kwa sababu vitu vyote ninavyotaka nivijadili hapa, kama mtu hayuko ndani ya Kristo, kama hayuko ndani ya Kristo, yanakuwa sio ya kwake. Jamani, mnanielewa eh? Kwa hiyo jambo la kwanza nataka tuliangalie, na hapo naweza nikamaliza usiku leo hapo hapo tu. Kuwa ndani ya Kristo. Nani anaweza akatusomea kwa kichwa tu kwa andiko la moyo wa Korinto wa pili 5:17? Anaweza kaliongea hivi hivi. Jamani, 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 uvika. Ehe, twende.
Nasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
Ehe. Wapi huko? Akiwa wapi?
ndani ya Kristo
Tuseme kwa sauti, akiwa Ehe.
Ndani ya Kristo.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ehe. Ehe. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo leo ninaweka kituo changu hapo hapo, tunamaliza kila kitu kwenye kuwa ndani ya Hiki ninachokiongea usiku wa leo ndio nimewekea msingi.
Kristo.
Kesho nikianza kuflow na mambo makubwa makubwa ya kiroho, hamtashangaa hata kidogo. Unanielewa eh? Jambo nililozungumza hapo ni kuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Swali langu la kwanza, mtu anakuwaje ndani ya Kristo? Yaani mtu anakuwaje ndani ya Kristo? Jamani viongozi mnisaidie leo ambao watakuwa sio lazima sana kwenda nje wabaki, si ndio eh? Mimi nilijifunzaga siri za kiroho, yaani mnaweza mkapigwa kizembe zembe tu. Unaona eh? Mkapigwa kizembe. Tulienda kwenye mkesha fulani, watu wamezubazuba, wamekaa ovyo, hawajui mbinu za kiroho, kila mtu akapigwa. Tumepanga tuombe kwa nguvu, tunaona maombi yamekaa kile kama tunataka kusinzia hivi. Kila mtu ana shida. Kiongozi wa mkesha anasikia kichomi, mama tunayemtegemea sana kwenye maombi anasikia kwikwi haziachi, mwingine kuna kichwa kinamuuma. Yaani tukakuta maombi ni kama kuna walevi fulani hivi, yani ndio wamesha, unajua eh? Tukajishtukia saa 6 hivi, yani hakuna hata tunachoongea. Mnanielewa eh? Mkikaa kwa kuzubaa zubaa mnapigwa. Si ndio eh? Sasa mtu nani asizubae mtu? Amen. Kwa hiyo kila mtu ukisikia una kausingizi, sema usingizi kwa jina la Yesu niachie. Tunaelewana eh? Ukitamka hivyo unaweza kusikia kama kashoti kamepita na unaona ghafla ni kama mchana saa 7. Usikii tena chochote. Usikubali. Tunaelewana jamani eh? Usikubali. Sasa mtu anakuwaje ndani ya Kristo? Naomba nikwambie siri namba 1. Mtu anapopata ufunuo ndani yake, maana ya mambo Bwana Waefeso sura ya 3 mstari wa 3, Mtume Paulo anasema kwa kufunuliwa. Sasa unapokuja ule ufunuo wa Yesu ndani ya mtu, mtu akaweka imani kwa Yesu. Nikizungumza imani kwa Yesu, yani Injili unapoiwekea imani unazungumzia kufa kwa Yesu, tunaelewana eh? Kufufuka kwake, tunaelewana jamani eh? Mtu akiweza kuamini kwamba kwa ile mauti ya Yesu ya msalabani sisi wanadamu tunaokolewa, Kwa ile mauti ya Yesu na kufufuka kwake tunaupata wokovu, tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Muda mtu hicho kitu kinakuwa kimeingia moyoni mwake, amepata huo ufunuo. Mnanielewa jamani? Huyo mtu anafanywa kuwa mwana wa Mungu. Mnanielewa eh? Kinachofanya kazi ni ile faith in Christ. Unapomwekea imani yako Kristo, ukiweza kuamini, Warumi 10:9-10, unapoweza kuamini, ule muda unaamini ndio mambo yanafanyika. Jamani, mnanielewa? Wasaidieni wanaosinzia. Ule muda mtu anaamini ndio muda mambo yanafanyika. Ndio muda mambo yanafanyika. Haujai kuona mnaongoza sala ya toba watu 8, kuna wengine wawili baadaye wakitoka narudi kwa wapagani wa kawaida, kuna wengine hapo watatu jioni mnakuta tena kwenye vilabu vya pombe kama kawaida, lakini kuna wengine hapo wanatoka ni mabadiliko ya moja kwa moja. Simeona vitu vya jinsi vinatokea, si ndio? Vinatokea. Mwingine anasema ameona wanaenda, naona wanaenda mbele. Naye akajisogeza. Hajajua anaenda kufuata nini. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Mnaweza hata mkamnukulisha maneno mengine yametengenezwa vizuri. Wa Pentekoste kuna maneno tumeyatengeneza mazuri. Unajua tunapomuongoza mtu labda sala ya wokovu, sala ya toba, maneno matamu, futa jina langu kwenye, yaani tunaashumu Yesu amekaa ndo mdau na kakifutio pale, anasikiza okay, na ehe, alafu baada hapo oh niandika na huko anachukua na kingine yaani unajua tunaiweka vizuri, mtu anaweza akatamkishwa hayo yeye mwenyewe kabisa hajafanyika kwa mwana wa Mungu, hata kama amepita ameongea. Ule muda mtu anaweka imani kwa Yesu, anafanywa kuwa mwana. Yohana 1:12 inasemaje? Bali wote waliompokea aliwapa kufanyika watoto wa Mungu.
Waliompokea uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Mnaojibu wana, mmeimba wimbo. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Sasa wana kwenye Kiingereza ni sons. Wao mlikuwa mmewatenga wadada. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Angalieni Biblia zenu. Ndio kile tuliongea mchungaji. Watu unaweza mkaimba tu wimbo. Siku ya mwisho tutaota maba. Tukamwambia limeandikwaga wapi? Hamna kwenye Biblia. Si ndio eh? Alipo. Kwa hiyo naomba unielewe, mtu anapoweka imani yake kwa Yesu, na tunaamini nini? Tunaamini katika ile mauti yake, katika kule kufufuka kwake. Ile imani ikiumbika ndani ya mtu, hiyo anakuwa amefanyika kuwa mwana wa nani? Na huyu mtu tunamsema yuko ndani ya nani?
Kristo.
Ndani ya Kristo. Jambo ambalo hatuambiwi sana. Jambo leo kuna mambo mnayasikia sikia sana mpaka yakakuwa ya kweli. Mnanielewa eh? Mambo unayoyasikia sikia, unayasikia sana ndio repeatedly kwenye TV, kwenye radio, kila mahali ukisoma hadi kwenye mabasi wamekuandikia, unayasikia sikia mpaka yanakuwa ni ya kweli. Lakini wewe ulipaswa uambiwe ukweli mwingine wa namna gani wewe upo ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya nani? Wangapi wapo ndani ya Kristo? Kwa kujiamini kabisa. Wangapi wapo ndani ya Kristo? Sasa nikwambie kitu. Hapo mlikuwa unaandika hapo hapo, ongezea. Maana nilikuwa nakujibu swali linalosema mtu anakuwaje yuko ndani ya Kristo. Swali langu la pili linauliza nini kinatokea mtu anapokuwa yuko ndani ya Kristo sasa? Nini kinatokea? Mnajua kwamba swala la kuokoka, la kuwa ndani ya Kristo sio simulizi. Warumi 8:16. Anasema Bwana, anasema Roho Mtakatifu ushuhudia pamoja na sisi kwamba sisi ni mnaona hiyo eh? Anatushuhudia kwamba sisi tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Anasema na tu wana. Hapo sasa ametumia wana. Na anasema na kama tu wana basi ni warithi, we are heirs and co-heirs. Ni warithi turithio pamoja na Kristo. Ila Roho anashuhudia. Kwa hiyo mimi sihitaji taarifa za watu wanijulishe umeokoka sasa hujaokoka. Sio jambo la kuambiwa na watu. Huku ndani ndio najua nimeokoka. Jamani, mnanielewa eh? Ikishakuwa hivyo, kuna mambo yanabadilika hapo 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 hapo. Alafu sasa mtu akishakuwa ndani ya Yesu Kristo, kinachobadilishwa ni ownership. Semeni ownership. Ownership ni umiliki. Kinakuwa kimebadilishwa humo ndani ni kumilikiwa. Yaani mtu ambaye alikuwa anamilikiwa na umiliki mtu mwingine, umiliki unabadilishwa, anaanza kumilikiwa na mtu mwingine. Mmenielewa hapo eh?
Na ndio maana alichokifanya Yesu sasa. Yesu alifanya kitu kinaitwa pedut. Waebrania wanaita pedut. Pedut ndio hiyo tunaita ukombozi. Ukombozi unaenda kutoa fidia. Tunaelewana eh? Sisi kwa sababu ya dhambi na maovu tuliuzwa. Isaya sura ya 52. Sasa kwa sababu tumeuzwa, kulipaswa aje mtu alipe ransom, atoe fidia. Hiyo ndio kazi Yesu alikuja akatoa fidia kwa mauti yake ili ibadilishe documents zote zinazokuhusu, zibadilishwe, zigongwe muhuri wa ownership, the who is the owner, igonge sole proprietor na owner wa hii ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Sema pamoja na mimi, ni Yesu.
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Kila mahali kinachokuhusu wewe, documents zote kule rohoni zimegongwa mamihuri Yesu, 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 Yesu. Tunaelewana eh? Na ndio maana Biblia inasema kwenye Wakolosai 2:14 na 15 kwamba having cancelled, yani Yesu alikuja akaicancel ile hati ya mashtaka, akaicancel, akaifuta isiwepo tena, akaigongomelea wapi? Hayo ni mambo ambayo tunayasoma hapo hatujaelewa usahihi wake. Ndio shida inaanzia hapo. Siku ulipoamua kuamini, mimi leo sijaja kuwafanya muamini, nimeshaamini. Ila nimekuja kuwaambiaga tu mlipoamini nini kilitokea. Maana kwa sababu hamjaambiwa, basi hayaonekani. Si hamjaambiwa bwana. Ikitokea hujaambiwa, hujajulishwa, na kitu kinakuwa kama hakipo. Mambo ya kiroho yanaanzia na je, unajua? Tunaelewana eh? Je, unajua? Haleluya. Haleluya. Siku ukijua, viumbe wote wa roho wanajua huyu jamani amejua. Kile kilichotokea alipoamini amejua. Jamani mnanielewa watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Sasa kile kilichotokea akiulizwa na miaka 10 au na miaka 42 kinatokea sawa kwa wote wanaoamini. Mnanielewa jamani? Mnanielewa jamani? Watu wa Mungu tuko pamoja. Kwa maneno mengine, kama kuna binti hapa miaka 12 ameamini kwenye haya anayoyazungumza, alafu akaambiwa kilichotokea kwake, ana uwezo peke yake, peke yake, peke yake kukawa na watu 8 wenye mapepo, asihitaji msaada kama ataambiwa. Mnanielewa eh? Kama ataambiwa peke yake, anaweza asipewe na msaada. Tawapeni na shule hapo mbele kidogo. Mimi shuleni ambako sasa hivi nipo mimi ndio mwalimu wa guidance and counseling. Kwa hiyo kwa kwangu anakuja wengine ni mapepo mapepo tu. Nauliza vipi vipi vipi. Majuzi nilimwambia hapa mke wangu aliona ni muda anapigwa simu. Amekuja mwanafunzi amejieleza amejieleza amejieleza. Nikamwambia sasa sawa. Hilo tatizo lako ya kuona una lose connection, uelewe uko wapi? Hiyo haihitaji vidonge. Nikamwambia hapo kwenye ujuzi wangu wote, hiyo ya kwako inahitaji kitu kingine. Kuna nguvu nyingine inakuja ndio inakupotezea. Unaona ghafla chenga tu uelewe uko wapi. Nikamwambia hizo nguvu zingine zilizoleta shida zinahitajika zije nguvu zingine zenye uwezo wa kutambua. Nikamwambia kwa hiyo sasa nataka nikuombee. Muda nasimama kwenye kiti changu hivi, akajitupa kama radi pa, yani nilikuwa najua ameshapasuka pasuka hata kichwa. Hata sija, yani na desturi moja tu, maana ofisini wana kila huko akipigwa chini boom, wanamkimbiza huko kwangu. Sasa nishatokaga kwenye desturi zisizo sahihi za kuamini mtu mwenye mapepo ni wa kushindana naye maubabe maubabe ubabe. Ukishaingiza manguvu yako umeharibu kila kitu. Yaani the time unaanza kukaza misuli. Unajua kwa sababu unaendaga gym, basi unakaza misuli vizuri. The moment una apply hicho umevuruga kila kitu. Ataanza kuwa enjoy hizo nguvu za kusukumana sukumana ndio mnazozipenda. Mlipasa tu swali moja jepesi kwamba hivi kama tunaimba wimbo kwa kuabudu hatujamgusa. Mtu anaanza mwenyewe hatutoki, hatutoki. Mlipasa mjiulize ni nini kimemgusa. Hicho cho ndio kinachoweza kufanya kazi. The moment ule muda mnavyosahau hicho tu huwa mambo yanaharibikaga hapo hapo. Mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Kwa hiyo leo kazi ambayo Yesu anaitaka hapa ni niwaambieni. Yaani niwaambieni nini kilitokea? Nini kilitokea? Kile kilichotokea ndio mnawajulisha sasa. Haleluya. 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 Sasa pale ulipoamini, kwa mfano hapa nilipokuwa, shetani hana kitu ana claim tena kwangu. Yaani hamna kitu anachonidai. Jamani mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Yaani ile damu ya Yesu ikaja ikalipa.
Kwanza jamani, kuna kilichobakia? Mnaimba kwenye tenzi, deni langu lote wala si nusu limewekwa msa, lakini bado watu wanadhani wanadaiwa. Na ndio maana wengine wanaweza kufikia kiwango mapepo anauliza, mnaweza kuyakemea, au anasema wewe mwenyewe unadhani tutaje dhambi zako tusitaje? Unaamua kwanza kuingia tu uchocho pa. Unatafuta kula kona. Mungu atusaidie. Si ndio eh? Pale muda mtu ameamini amefanywa kuwa mwana wa Mungu, hata kabla hajaanza kuishi maisha ya utakatifu mengi, yani mautakatifu mengi, mnajua mautakatifu mengi? Mautakatifu mengi ya kila kweli, mautakatifu mengi, yani mautakatifu mengi yote ya kuchukia bongo flava, ya kuchukia uzinzi, ya kuchukia uongo, ya kuchukia hata ukikuta 10,000 imedondoka mtaani, bado unataka uishike upite kuta jamani mwenye 10,000 yake. Mwenye 10,000 yake. Hayo mautakatifu mengi. Kabla hata ya mautakatifu mengi, ule mtu anaweka imani yake kwa Yesu pale amefanyika kuwa mtoto wa Mungu ambaye astahili kumilikiwa na kitu kingine. Jamani, mmenielewa eh? Na Yesu ana co-owner, yani mmiliki mwenza, kwamba bwana sogeza kiti chako kidogo huku moyoni mwake tuwe wote. Kiti chako kidogo na mimi, hayo haipogo, sema haipogo.
Haipo.
Ule muda umeamini, na nyinyi hapo wote hapa sijamuona mtoto. Yaani ukiwaondoa wale maanko zangu wengine pale wadogo ambao muda mimi na nani unaweza kukuta anachezea vitu vingine. Ukiwaacha wale maanko zangu ambao ufalme wa Mungu ni wao. Wengine wote mliobaki, wote wengine ukiona tu umepata muda umesikiza kwa makini hivi, wewe ndio mhusika hasa. Wala usisingizie tena utoto hapo. Tunaelewana eh? Wewe ndio mhusika mwenyewe. Kuanzia ule wakati umeamini kule kule, anayekumiliki ni Yesu. Jamani, mnanielewa? Usipoambiwa utazisikia taarifa zisizo za kweli, na kwa sababu zile zisizo za kweli ndio umezisikia sana, zinakuwa halisi ndani mwako. Jamani, mnanielewa? Ukisikia sikia, jamani, unajua hii njia wewe ukipitaga kunatokea na hiki. Ukisikia hiyo, ukipita kinatokea kweli. Kwamba wewe kwenu sisi ukoo wetu kuna kuaga na mashangazi wote walishawahi kupataga kansa ya kizazi. Ukaisikia sikia inakuwa kweli. Huku kwetu huku, yani kila unapovisikia sikia nje na kweli ya neno la Mungu la uzima, ukayasikia ukaona kumbe ndio inavyokuwa, inakuja kuwa kweli. Sasa mimi nimekuja kukuachisha zile yale mengine unayosikia sikia, ubakiwe na kweli moja tu kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Ukisha kuwa mtoto wa Mungu, kuna mambo hayakuhusu tena. Jamani, mnanielewa? Labda uwe sasa hujui, ambapo baada ya leo kila mtu atakuwa anajua, si ndio? Kwa mfano, hakuna mtu aliyefanyika kuwa mtoto wa Mungu, hakuna anayeweza kuja kumilikiwa na pepo. Nanielewa eh? Demon possessed. Mtu hawezi kuja kuwa demon possessed kama amekwisha kufanyika, na hiyo ndio ukweli sasa. Ndio nikamwambia hapo, haijalishi umeshaweza mautakatifu mengi kiasi kwamba ukiona tu tangazo hivi kwenye TV, hata tangazo la mpira unaona ni unajisi, unaanza najitakasa kwa damu yako. Unajua eh? Hata kama hujafikia na hayo mautakatifu ya kujitakasa kwa sababu umeona tangazo la mpira UEFA, hata kama hujayafikia hayo mautakatifu, wewe huwezi kumilikiwa na pepo. Haiwezekani kama umepokea kujua kinachokwambia. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Tangu ule muda unajua kilichofanyika na Yesu na wewe uko ndani yake. Ukweli ni kwamba hata kama pepo, kuna kapepo kako kwenye mti hapo, katakukuta hiyo siku uliwahi kusemaga uongo. Kama umejua ninachokwambia. Sasa hapa sisemi watu mkaseme uongo. Sisi tumeshavua matendo ya mwili, tunasemaje tuna uongo? Si ndio jamani? Lakini ndio nazungumza, hata angekukuta mdogo umetoka kumdanganya bosi wako. Kanuni za kiroho za kumilikiwa azibadi, yaani hiyo ya kufanya swap kwamba Yesu akumiliki leo, ukitubu tena ukipiga magoti wanabadilishana tena. Hiyo haipo. Mnanielewa eh? Kama hautaufahamu ukweli, shetani akiona kuna kitu kinaitwa guilt, unajisikia hatia, ni mlango wake wa kwanza. Yaani hapo na mchawi, tena nimekumbuka. Kwa mfano, kama kuna mtu anaweza akakwenda kwa waganga na kwa wachawi, wakafanya ndumba zao, wakakupigia ramli, afu dai ikakupiga kweli. Unafikiri shida ipo kwa Yesu? Unafikiri shida ipo kwa Yesu? Shida yako, shida unajua iko wapi? Na shida iliyopo kwako sasa nikwambie, wala sio dhambi, ukufahamu tu.
Mnanielewa? Shida inakuwa ipo kwako, shida yenyewe sio kwamba ndio haufungi sana, shida yenyewe iliyopo kwako ni hujajua tu. Mnanielewa eh? Lazima mjue kutofautisha vitu vya kiroho na vya kidini. Mnanielewa eh? Mimi niliacha kuwa mwanadini miaka mingi mingi kidogo imepita. Kuacha kwangu kuwa mwanadini kumeniambia ukweli. Sio kwamba sifungi, nafunga. Tuelewane? Tuelewane? Kwa ratiba za praise team, ratiba za kwaya kanisani, ratiba za kanisa zima, ratiba za viongozi jua nini na ratiba zangu binafsi zote zote nahakikisha tukiambiwa tena huyu mke wangu anakumbuka tumefunga juzi, hatukupanga kufunga lakini mchungaji akasema tu mbona upande wa shirika wamepungua sana? Nyinyi wote mfunge kesho kwa sababu upande wenu umepungua washirika. Lakini tukatii hivyo hivyo tu. Kwa hiyo tunatii zote. Lakini kuamini kwamba kwa sababu nimefanya hivyo labda ndio Mungu sasa atanilinda, hicho ni kitu cha kidini tu. Wiki ya mchungaji, kama kuna wiki utakula supu Jumatatu hadi Ijumaa, haifanyi ndio wachawi wa kuweza. Unaweza kaamua ukafunga siku zote, na kama kuna wiki umeona unataka kula supu wiki nzima, ukila supu Jumatatu mpaka Jumapili, ukala supu na machapati unashushia na Pepsi baridi. Ukishafanya hayo yote haina maana sasa kwa sababu hiyo ndio kwamba sasa mapepo ndio yanakuweza. Haiwezekani. Kanuni za kiroho zinawakatalia. Tunaelewana eh? Kwa hiyo mimi si niwe nimeomba usiku au sijaomba. Yaani hayo mawili yoyote katika hayo haifanyi ndio siku hiyo, kwa sababu siku hiyo sijategesha alarm clock ya kuamka saa 8 kuamsha majeshi kwamba ndio hiyo siku hiyo wachawi wakija wataweza. Hawawezagi siku zote. Kanuni ndio inasema hawawezi siku zote. Kwa hiyo sio kwa hatuishi kimtego mtego kwamba Jumaa nisipofunga hii nitaweza. Kanuni haikubali. Ila usipoelekezwa ukweli huu unakuwa na kutega tega. Umepita sana, yule bibi hujamsalimia. Yule bibi akikasirika tu yani hapo msijui kama mtaamka. Kwa sababu umesikia hicho kitisho, kesho yake mnaamka kwa kufunga na mnaamua kufunga na kuomba. Huo ni uoga tu wa kawaida. Kwa sababu hujaambiwa nini kilichotokea ulipoamini. Mnanielewa eh? Au kuambiwa nini kilitokea ulipoamini. Hapa nawazungumzia na wale wote ambao hawajui nini kilitokea walipoamini. Akilala usiku amesikia amekaba hivi, anazinduka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maombi huwa ya kukemea baada ya kukaa hayana kazi, hayana maana yote rohoni. Unaokemea hata walishaondoka, na maana umeshtuka. Wenye nguvu za kwao unawapomonda kule kule, aidha wafeli, wakija dirishani wakute moto, wakija sio malaika awachachape vizuri, mnanielewa? Na wakikujia wamekuja kinyume nyume hivi hivi, wanasikia wamechoma huko na michongoma, umenielewa? Au unajikuta ukiwa umelala kule unaona unafyeka fyeka majoka, ila ukiamka ushamaliza kazi. Ila ya kwa jina Yesu. Ni uoga wa kawaida, yani ni uoga wa kawaida. Mnanielewa eh? Uoga wa kawaida. Kuanzia ule wakati umejua nini kilitokea, utasoma neno sio kwa kumuogopa shetani, utafunga na kuomba sio kwa kumuogopa shetani. Wakati ambapo kuna amani kubwa, wewe bado unaomba. Wakati store umejaza viazi na mchele mzuri wa Mbeya na wapi, kumejaa kila kitu, ndio wakati unapanga ratiba zako za kufunga. Umeelewa eh? Sio kusubiri matishio ya kuachishwa kazi na ya kuhisi kuna ugonjwa na hapo ndio unapanga sasa. Wewe ni kwa ajili wewe umesababishwa na uoga. Uoga tu. Jamani, watu wa Mungu mnanielewa eh? Kwa hiyo natamani kila mmoja wenu ajue nini kilifanyika alipoamini. Akafanyika kuwa mtoto. Hapo ulipokuwa ulipofanyika kuwa mtoto, umiliki wako umebadilishwa. Kwa hiyo mmiliki ndo anaamua. Eti kaka Ezekiel, kuna mtu anaamua trip za gari lako, yani yeye ndo anaamua kwamba hii asubuhi anaamua mtu mwingine. Mnaelewa maana ya kuwa na umiliki umebadilishwa eh? Kwa hiyo hauwezi aamui mwingine mambo yanayokuhusu, anayaamua Yesu anayekumiliki. Haleluya. Haleluya. Wengine mmetishiwa laana. Kuna wahubiri watakwambia una laana za ukoo, weka shilingi 50,000 kwenye bahasha, laana zifanyaje? Ni uongo tu, uongo kama uongo mwingine. Yaani hamna mtu anayemilikiwa na Yesu, alafu anakuwa swali la msingi ni hili. Hizo laana anazileta nani? Tumeelewana eh? Tunaelewana eh? Ili kitu kiitwe laana, maana yake kuna maudhi ambayo ni negative. Tunakuja kuyashuhudia hizo effects, athari za hayo maudhi Tunayashuhudia kwenye maisha ya mtu hivi, umeelewa? Lakini lazima kuwe kuna nguvu imeyaleta na kuna nguvu inayoendelea kuyashikilia yaendelee kutenda kazi. Sasa unapoambiwa una laana za nini? Hizo laana anakuwa amezileta nani moja? Unaelewa nani? Alafu ni nani amekuwa amezishikilia? Yaani nani amezishikilia ili ziwe kwenye maisha yako? Jamani, mnanielewa? Kwamba ndo anakulaani Yesu. Yesu analaani watoto wake aliowapenda mwenyewe. Jamani, mnanielewa eh? Au ni mapepo ndio analeta laana? Mapepo yenyewe ni yapi? Haya ambayo kila saa tunaungua moto tunaenda, tunaungua ndio hayo, yani ndio hayo. Kweli hayo ndio ya kuletea laana. Unapaswa uambiwe ukweli kwamba hakuna mtoto wa Mungu anayelaaniwa. Tunaelewana jamani eh? Hakuna mtoto wa Mungu anayelaaniwa. Hakuna mtoto wa Mungu anayelaaniwa. Ukiufahamu ukweli, swala la watu si umefanyaje, na nakwambia au utafika mbali ukiasikia wewe kakae mahali agiza chips kuku, enjoy enjoy enjoy. Hakuna hata cha kukemewa hapo. Sasa sije mkasema ule mkuja kutufundisha tuache kuomba. Wanaonifahamu wenyewe wanajua kwamba ni wahamasishaji wakubwa, ni mhamasishaji. Yaani mimi ndo mtia hamasa wa watu wafanye maombi. Tunaelewana eh? Kwa hiyo usiseme mtuletee mafundisho ya kukataa kuomba. Ninachokwambia hapa, baada ya kuambiwa na babu kizee na bibi kizee kwamba wewe mtoto, kwa sababu hujafanya hivi, hujanisaidia, hujafanyaje, akakutamkia tamkia vilaana, ukivisikia hivyo kama kawaleti kana ruhusu, kapochi kana ruhusu, tafuta watu wanaandaa vizuri kitimoto. Tunaelewana eh? Agizisha kitimoto safi, ndizi safi. Ukimaliza hapo unasahau na yale malaana yake. Hayana mahali anapenyaga kwa watoto wa Mungu. Jamani, tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Mimi leo nimepewa kazi kwa sababu kesho nakupeleka kwenye masafa mengine ya kiroho. Lakini nampelekaje mtu masafa ya kiroho hajajuaga hata hao watoto wa Mungu wenyewe wanafananaje? Ndio nimeanza kukuambia mambo yakoje. Tunaelewana eh? Kuna maeneo nitakupeleka, shetani anaweza kukutia hofu. Ukaondoka tu hapa, baada ya kwanza kupata encounter, kukutana na Mungu vizuri, ukaenjoy uwepo, unaweza kuanza kupata mambo ya vitisho vitisho. Unanielewa eh? Kwa hiyo nakujulisha mapema. Nakujulisha mapema. Najua muda wetu umeenda sana. Natengeneza tu mazingira, namaliza hapa sasa hivi tunaondoka. Kitu kingine natamani ukijue, nafasi ya kiroho ya muamini. Huyu mtu aliye ndani ya Kristo. Mtu aliye ndani ya, sema neno moja, position.
Position.
Ni lazima ujue nafasi. Jamani, mnanielewa? Ujue nini? Ujue nafasi. Saidia mwenzako bwana. Ujue nini? Sasa hivi mtu anayesinzia hapa hana mapepo, ni uchovu tu, alikuwa mnaamshana. Sasa mtu kutwa nzima umekuwa busy na kusafiri toka wapi toka wapi, umefanya majukumu, umeenda kubebelea unga wapi. Sasa hiyo suluhu. Kwanza usiku ni muda wa kulala. Walalao lala ulala usiku. Wathesalonike wa kwanza 5:7-8. Wewe unalala, kwa hiyo usiku ni wa kulala. Si ndio eh? Kwa hiyo hapa hamna mapepo unamwamsha, tujitie nguvu kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna jambo moja la muhimu linaitwa nafasi, position. Mimi siku nilipojua position yangu, kwa kweli ninalala popote. Nyumba ambayo ndio inatishiwa sana kwamba hii wenyewe wamehama, na nimetoka kijijini mimi hivi mnavyoniona. Nimetoka kufanya kazi kijijini. Nyumba niliyokuwa nimeenda kupanga ni nyumba ambayo walikuwa ndio wanakaa wachawi makonki pale kijijini. Waliwachoma moto na nyumba ile, sio walipotea poteaje, maana wamehamia vijiji vya wilaya nyingine mbali. Lakini kwa sababu ya uchawi mwingi walikuja kuwachoma humo wakiwa pamoja. Sasa hapo pana maelezo mengi, pamefukiwa vichwa vya ng'ombe na vya nini. Mimi niliona nyumba ni nzuri na vioo vizuri, nikasema mimi nilichopenda hapa ni hivi vioo, hivi vioo sio vya mchawi. Hivi vioo, jamani, hivi vioo hivi. Vioo hivyo ni minerals. Unaelewa eh? Nondo ni madini chuma ya haya yamechimbwa kwenye miamba. Miamba ni ya Mungu na mbao hivi vyote ni vya. Kwa hiyo nikasema humu ndani nimependa haya ceiling board na hivi vioo, story vya vilivyofukiwa labda vingewekwa mezani kwa sababu si vioo ni basi hivyo si havipo. Mimi naona ceiling board na vioo vya kuslide. Tunaelewana eh? Ndio nimekaa hapo hapo miaka yote naishi huko. Ndio hapo hapo nilikuwa nakaa na nilikuwa nyumba kubwa, mpangaji niko peke yangu. Tunaelewana eh? Kuna wakati nitoka kwenye mkesha nimerudi kulala hivi. Nasikia hamna watu sebuleni, nasikia maana kule upande wa pili mchana unafanyaga kama hoteli. Nasikia huduma za kihoteli jamani usiku jamani wa manane. Saa nne na nini. Nikasema siendelee hivyo hivyo mnashuka na kanyaga mbonji. Kwa sababu nafasi yangu Ndio hairuhusu. Shetani angekuwa anajiweza weza kwa miaka hii. Mimi nime mwaka 2004 mtumishi wa Mungu pale, Mungu akubariki sana. Tulikuwa pamoja sehemu. Mwaka 2004 nilipo Buku sekondari nikakutana na Yesu nikaokoka. Sasa nikihesabu toka pale mpaka leo nikaribia miaka 18. Mpaka leo hii sina kakovu. Sina kanini? Sina kakovu. Yaani kama shetani kama ni kweli, yaani kama ni kweli anajiweza. Ilipaswa niwe na kakovu angalau mgongoni hapa, kama shetani ameni. Shetani ameni. Sasa hata hiyo hajaweza jamani. Tunaanzaje kuogopa eti? Haleluya. Haleluya. Mnajua tatizo ni nini? Ipo kwenye swala la position. Niwaambieni sasa. Na kesho ndo nitaingia hapo deep sana. Shetani na mafalme yake na manini nini yake, msaidieni tu akae hapo atulie. Na manini nini yake yote, vyote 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 vyote. Alafu sisi tukaenda kuketi pamoja na Yesu juu sana. Juu, unaelewa jamani juu? Juu sana. Haleluya. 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 Kule ambako Yesu amekaa kule ndio kule tumeketi naye. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kama kuna falme ambazo kesho nitazizungumzia, kama kuna mamlaka, kama kuna wakuu wa giza, chochote kile, sisi tumekaa na Yesu juu sana kuliko hao wote wote. Sema tumekaa juu sana.
Tumekaa juu sana.
Tumekaa juu sana kuliko wote.
Tumekaa juu sana Kuliko wote.
Simama pale ulipo. I said milango mkiweza mfunge tu sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Nyinyi hamjajifunza vita nyinyi. Sasa mimi mhubiri nimekaa huku, mimi ndio nyoka wa shaba naonyesha alipo. Nyinyi mnatoka kwenye nyoka wa shaba, mnaangalia nyoka wanaong'ata. Haleluya. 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 Sasa mwingine bado hata hajanielewa mpaka sasa hivi. Yaani kuona bado wewe niangalie mimi upate maelekezo. Tunaelewana eh? Mashetani shetani akiona umekaa unasuba suba na kuhamia wewe kama hujajua, maana mpaka wewe unajua. Wewe tunamaliza huku tunaanza na wewe tena mwingine kwa sababu unakuwa hujajua. Haya, mniangalie mimi. Naomba inueni mikono yenu juu. Kama unasikia baridi baridi, halo wenye mitandio. Sasa hivi muda wa mchaka mchaka unaweza ukautoa ukaweka kwanza pembeni. Mchaka mchaka tulionao labda kama uniambie ukiondoka kutakuwa na majanga mengine. Lakini kama nguo ulizovaa zinakuruhusu weka pembeni pale. Wewe weka huko. Oh, kuna nani hapo? Haya, naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Watu hata hawaelewi yani. Watu hawaelewi yani. Humu ndani hamna mtoto mnajua eh? Tunaenda kuomba sala hii fupi. Utanisikiliza, utakuwa unatamka nyuma yangu. Tunaelewana eh? Wakati unatamka, kuna watu mnaombaga kwa visauti vya kunong'oneza, ni vizuri, sio leo. Sasa hivi utashout sauti yako ile kubwa ya mwisho kabisa ndio utakayoitumia hapa. Amen. Amen. Nataka asiyeelewa nitamkabidhi kwa shetani atiwe adabu kidogo. Kila mtu jiandae tayari kwa vita pale ulipokuwa, hebu jiweke sawa. Achana na usingizi. Sije kama mtu amekaa mpaka sasa hivi. Sema Mungu Baba.
Mungu Baba.
Bado hamjanielewa, mnanong'oneza hivyo bwana. Mungu Baba.
Mungu Baba.
Wewe inua sauti yako. Watu wanaokaga kaga, wanaotumia sauti vyao, amnaga siku hata wanajaa roho hawafulikagi, maana bado wanaoperate kwenye mwili mwili tu hivi. Kuna mtu hapo utanielewa, utashout kwa nguvu, utajua ni saa ngapi ulianza kunena kwa lugha mpya. Unajikuta ni saa 7 tumekuweka sio kwa mchungaji, unabubujika, unanielewa? Sema Mungu Baba. Mungu Baba. Mungu Baba. Inua mikono yako juu. Naja mbele zako. Naja mbele zako. Usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Ninaamini.
Nimeamini.
Juu ya kazi ya msalaba.
Juu ya kazi ya msalaba.
Uweze kunisaidia paza kelele zaidi. Ninaamini.